Katika ile sehemu ya kwanza kabisa tunakwenda kuianza kama nilivyoweza kukwambia, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kuona namna gani ambavyo yale ambayo ameweza kuyapitia katika maisha yake, yeye kaamua kuyaleta hapa, kaamua kuja kuyaleta ili watu wote wengine tuweze kujifunza kupitia na yeye alikopita, na ndiyo sababu yeye kuja kuweza kusimulia hapa, ni kuleta simulizi yake hapa. Ninaamini wewe ambaye hivi sasa unanisikiliza, mambo yatakuwa mazuri na tutakwenda katika kuweza kuona kwamba ni namna gani vitu vinakuwa vinakaa sawa pia moja kwa moja. Naamini mambo yatakuwa yanakwenda sawa. Basi moja kwa moja hapa tunakwenda kuanza simulizi yake, inasema ama anaeleza nini? Wacha tukapate nafasi aweze kutuambia kutoka kwake.
Ana mengi anayo ambayo atatuambia hapa, lakini kikubwa zaidi wacha nitoe nafasi kwake, pengine aweze kutuambia ni nini hasa ambacho ameweza kukutana nacho katika maisha ya kawaida. Niko naye hapa, pengine wacha nimkaribishe. Martha, karibu sana. Tuambie unaitwa nani kwa majina yako yote mawili, lakini pia tuanze simulizi yako inaanzia wapi na ilikuwa mwaka gani na nini kilitokea katika maisha yako, tuambie. Karibu.
Haya, asante. Mimi naitwa Martha Daniel. Pindi nasoma shule nilikuwepo mwanafunzi mwenye akili sana, lakini ikatokea sehemu fulani nikashindwa, ikatokea sehemu fulani nikajikuta ninashindwa kuelewa ambacho kinaelekezwa ubaoni. Kwa hiyo ndo kama hivyo hapo nilivyoenda, wakasema huyu mtoto wako ana akili sana, tunaomba umrudishe darasa la kwanza ili ajiseti vizuri. Kwa hiyo wakanirudisha, kumbe ndo wanakoroga kabisa. Nilivyorudi ndo nikawa sielewi chochote, sielewi mbele wala nyuma. Kwa hiyo basi akatokea mwalimu mmoja akasema hivi, basi waliorudia na waliowahi kuacha shule wapite mbele. Kwa hiyo hivyo tukapita mbele. Tulivyopita mbele akaniambia hivi, akasema nyie ambao mliacha na kurudia naomba mpite mbele. Tulivyopita mbele akaturusha darasa. Kwa hiyo darasa la tatu sisi hatukusoma, tukaingia darasa la nne. Kwa hiyo tulivyoingia darasa la nne
Kwa ina maana mmesoma darasa la kwanza, la pili na la tatu mkarushwa. Hamkusoma kabisa la tano.
tulisoma kidogo sana.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa kama wengi wengi hivi.
Katika darasa lenu.
Tulikuwa wengi sana, karibu 100 na kitu hivi.
Kwa ambao mlikuwa mmerudia mlikuwa ngapi?
Ambao tulikuwa tumerudia kama 20 hivi.
Wote mkavushwa.
Wengine walikuwa wameacha. Ndo walivyorudia ndo wakasema wapite tena mbele ili waturushe.
Okay.
Haya, basi tulivyofika pale walivyoturusha hilo darasa nikaendelea hivyo hivyo, ila nikawa sielewi sana kama nilivyokuwa naelewa mwanzo. Kwa hiyo kama hivyo hapo nilivyoanza kushindwa kuelewa kabisa. Nikamaliza hivyo hivyo tu darasa la saba. Kwa hiyo nilivyomaliza hilo darasa la saba nikawa nimekaa nyumbani. Nilivyokaa nyumbani nikakaa, mama akasema basi mwezi wa kwanza naomba nikupeleke tena shuleni. Kweli mama akanipeleka shule, lakini nikakalili darasa la tano. Nilivyorudia darasa la tano sikurudia pale pale nyumbani kwetu, nikarudia sehemu nyingine. Haya, nilivyorudia sehemu nyingine huko nikasoma, nilikuwa napenda English na history na science. Kwa hiyo nikawa naenda vizuri naenda vizuri, lakini nikajikuta roho inatamani kuacha shule. Kwa hiyo kama hivyo nikaenda tu, nikawa naenda kwa uvivu, mara sijui nafanyaje, nikaacha. Nilivyoacha yakawa kama vile ni mapepo. Yakawa kama vile ni mapepo.
Kilichokuwa kinakufanya mpaka utamani kuacha shule ni nini?
Nilikuwa sielewi, nakuta tu moyo upo juu juu, ndo mpaka hapo nikawa nimeacha. Mama la tano.
Kipindi hicho uko darasa la ngapi? Okay. Kwa ukajikuta unataka kuacha shule hapo.
Ghafla tu.
Okay.
Haya, basi tumeenda tumeenda tumeenda, nikaacha hiyo shule yenyewe. Baba lilinirudisha. Baba katafuta nanili, kaenda shuleni, bwana mimi mtoto wangu anaumwa, labda tukimtafuta arudi tena shule. Haya.
Wakati huo umeacha.
Nimeacha. Baba bado roho yake ilikuwa inataka tu nisome. Basi ndo kama hivyo tena nilivyoacha, tukakutana na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa mwalimu mmoja hivi. Huyo mwalimu tukakutana naye nyumbani, akasema mbona nasikia eti unaumwa, saizi umepona utakuja shuleni. Nikasema nani anaumwa? Nani aliyewaambia mimi naumwa? Mpaka tena nikajikuta nilivyofika mbele nikaanza kuwaza, kwani nimemjibu hivi mwalimu, alafu nyumbani mama aliniambia wameenda kuomba ruhusa mimi naumwa. Sasa nimetengeneza nini? Nakumbuka na wakati tayari nimeshamjibu mwalimu. Haya basi nikaachana na hayo. Basi kipindi hicho nikaja Mbalizi, Ni kwa anti yangu Iyunga. Nilivyokaa kwa anti yangu mwalimu sasa mwalimu nikakaa huyo mwalimu akaniomba yuko Iwambi.
Iunga.
Nikakaa wanafundisha shule ya Mwashowaro.
Mwalimu alikuwa anafundisha shule gani? Okay.
Wamekaa nikakaa huko toka mwezi wa 3 mpaka wa 12. Siku huko ndo nikaendaga nyumbani ya tarehe 25 nikasherehekea huku huku, ya tarehe 1 nikaendaga nyumbani. Sasa ile tarehe 2 nikaendaga kununua mafuta kijiweni. Kuna mkaka mmoja kumbe wamenizuia njiani, ndo wakawa wamefanya kitendo cha kunibeba huyo mkaka. Kaenda na mimi kwake. Kwa hiyo ule usiku ndo kama hivyo hakunifanya chochote, ila kesho yake ndo kama hivyo mnavyojuaga. Haya basi tumeenda yule mkaka kaendaga kwenye mkaa. Mimi na mimi nikapata chance ya kuondoka. Nilivyoondoka sikurudi tena kwa mwalimu mwenyewe alikuwa anafanya kazi. Yule mwalimu alipiga sana simu kwamba ningeweza kurudi, lakini ndo haikuwa kama hivyo. Nikaacha moja kwa moja. Tukakutana, nikapata rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Roda. Roda naye alikuwa na rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Fatuma, alikuwa anatokea Tunduma. Basi huyo Roda, huyo Fatuma alikuja kwa rafiki yake Roda. Alivyofika pale ndo kananili, tukakutana naye akasema bwana mimi twendage Tunduma nikakutafutie kazi. Kwani wewe hapa nafanya kazi gani? Akasema bwana hapa sifanyi kazi yoyote. Akasema basi twendage Tunduma. Nilivyoenda huko Tunduma tulikuwa na bosi wetu mmoja hivi. Tukafanya kazi kwa miezi 3. Haya, hiyo miezi 3 katokea mama mmoja akasema bwana mimi nina hoteli yangu inaitwa Hoteli FM. Basi tukafika kule, yule mama
Huko Tunduma kwanza mlikuwa mnafanya shughuli gani na nini ambacho kiliwapeleka huko?
sisi tulienda tu kufanya kazi. Huyo rafiki yangu alivyonichukua hapa Mbalizi, naye alikuwa anafanyia kwa huyo huyo bosi. Kumbe anavyoomba nanili msamaha wa kurudi kwamba naomba tu nirudi nyumbani kwa muda mfupi nitarudi. Huyo bosi wake alikuwa hataki kwa uaminifu huyo mdada aliyekuwa nao. Kwa hiyo huyo mdada tulivyokutana na mimi ndo nikawa nimerudi tena huko Tunduma. Kwa hiyo mimi ndo nikabadilika kwa Fatuma, Fatuma akaondoka.
Huyo rafiki yako.
Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya kazi pale tukatumia njama ya kuondoka na sisi baada ya huyo mama kuja kutuchukua kwamba nataka na mimi mkanifanyiepo kazi.
Okay.
Haya basi tulivyoondoka tukajiondokea tukaenda huko nanili Njombe. Kweli tukafika pale Njombe, tukaingia kwenye ile hoteli ile yenyewe nilisemea tukala, tukajiendea kulala. Sasa tulivyoenda kulala asubuhi kapika chai ya mandazi yake, akasema njoni munywe. Mimi nikasema bwana mimi chai ya rangi siwezi kunywa. Akasema basi, akanipaga hela yake nenda kanywe supu. Haya nikaenda pale pale penye tulikuwepo jana. Nikamuuliza yule mkaka mwenyewe tumemkuta jana, nikasema bwana bosi wako yuko wapi? Akasema wewe ulikuwa na shida na bosi. Nikasema hapana. Kwani wewe unataka nini? Nikamuuliza tu. Nilikuwa nauliza bosi wako yuko wapi? Akasema nakaa Iringa. Kwa hiyo ndo nikatambua ya kwamba huyu mama kumbe alikuwa muongo. Nilivyokuwa nasema hoteli ya FM ya kwake. Nikasema sasa na huyo mke wake yuko wapi? Akasema wote wako huko huko Iringa. Nikasema haya bwana basi. Akasema kama ulikuwa unataka kazi, mimi naweza kukupatia kazi. Nikasema haya kweli, nikakubaliwa pale. Ndo kama hivyo. Sasa rafiki yangu mwenyewe nilikuwa naye karudi kwa yule yule mama, nguo zangu wakabeba wakaondoka nazo. Akaondoka akarudigi yeye Tunduma. Haya basi nikabaki kwenda kwa yule mama, nilitaka niende nikuomba msamaha kwamba bwana naomba tu nisamee nikutafutie hela zako, mimi niende kutafuta kazi nyingine, hii kazi siiwezi. Nikasema mimi hii kazi ya kuuza kigrocery mimi siitaki. Basi nikutafutie hela zako kama hivyo. Nikisha kutafutia hela zako nifanyaje? Mimi nijiondokee nikupatie niondoke. Kwa hiyo nikapata ile kazi kwa yule yule mkaka yule manager. Nilivyopata hiyo kazi kweli yule mkaka kanipatia, tumeenda nikaishi pale miezi 3. Nikasema mimi nataka kuondoka, maana ukikaa muda mrefu kwenye mafuta huwaga kifua kinakaa sio sawa. Wanashauri kama unafanya kazi za migawani hizi lazima ukikaa muda mrefu kwenye mafuta utumiage sana maziwa fresh. Kwa hiyo nikasema bwana naomba tu nikapumzike kwa muda mfupi nitarudi tena. Yule mkaka akutaka kwamba ananiambia nataka niwe na mahusiano na wewe. Akasema mimi sitaki uondoke. Kwa ajili gani hutaki niondoke? Nikasema kwa ajili gani hutaki niondoke? Akasema subiri kwanza, bosi wangu ameniita, nikitoka kwa bosi wangu ndio utaondokaga. Nikasema haya basi, hainaga shida, mimi utanikuta. Haya. Basi akasema bwana, rafiki yangu atakuja kukuchukua.
Kwa sababu huku kuna majambazi jambazi, ni wezi wezi. Naomba uende ukalale nyumbani kwangu. Ukishafika nyumbani utavuta maji, utaweka mlangoni, hata kwenye ndoo, hata kwenye sufuria yoyote yale. Nikasema haya sawa, nikasikiliza alivyosema. Kuna huyo rafiki yake akajaga kunichukua. Huyo rafiki yake alivyokuja kunichukua kweli tukaondoka. Kufika pale mlangoni ndo kama hivyo. Nikashangaa kama mlango hivyo umefunguliwa. Ninavyotaka kumuuliza kaniambia, bwana we nenda tu kama fanya alivyokuelekeza. Kweli nikawa nimefanya hivyo hivyo. Nikafunga mlango vizuri tu, nikafunga makomeo yote, nikaweka na maji kama alivyoniambia. Nikakaa pale sebuleni, nikalala pale pale kwenye sofa lake. Sasa
Kwa huyo ambaye ulikuwa unafanya kazi naye,
kumbe wamecheza mchezo, hawajaenda Iringa wala cha nini, ni njama tu wameitengeneza. Kufika pale nikakaa kama dakika ngapi, nikashangaa mtu anatokea. Sasa wewe umetokea tena wapi? Na wakati ulisema unaenda Iringa? Akasema hapana, nilipata gari la moja kwa moja, nikaamua tu nirudi. Kuna mbaba mmoja alikuwa na kigari pale pale nyumbani kwao, akasema nilipanda kwenye hiki kigari, kwa hiyo nikashindwa kushuka pale pale kazini. Nikasema si ungepiga hata simu kwamba mimi bwana nimesharudi usije, kwani ilikuwa tatizo gani? Akasema kwa hilo tu naomba unisamee, nilikuwepo nimekudanganya, ila ndo kama hivi nipo nyumbani, nilikuwa nashindwa kukwambia nakupenda. Nikasema sasa kunileta huko ndo inamaanisha unanipenda? Sasa nitajuaje kwamba unanipenda? Na mimi siwezi kufanya chochote na mimi kwa sababu hata hatujapima, hatujafanya nini. Huu utakuwa unanifanyia ni ukatili. Akasema na kweli mimi siwezi kufanyia chochote, kama nataka mpaka tukapime. Nikasema sasa wewe kama ndo kama hivi, kama sijakupenda je inakuwaje? Akasema wewe usiwe na maswali mengi. Kwa sababu yeye alikuwa manager na huo usiku siwezi kurudi kwenye huko kazini. Basi sikuwa na jipya. Nikalala tu pale pale mpaka asubuhi. Asubuhi nataka niondoke, akasema hamna kuondoka. Ndo kaandaa vitu vya kupika nini. Tukawa tunaenda hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo. Haya basi. Sasa siku ya siku rafiki ya mke wa kaka yake akawa anakuja mara anakuja amevaa kitenge nusu. Mara anakuja amevaa kitenge nusu, anasema nimekuja kuazima sabuni, anapeleka maji bafuni na
huyo rafiki yake huyo ambaye ndo alikuja kukuchukua au yeye mwenyewe?
mke wa kaka yake huyo akaja akawa anakuja anavaa kitenge nusu, anapeleka maji bafuni, nakuja kuazima sabuni kwa sababu eti mume wake yeye alishindwa naye umalaya aliyokuwa nao. Kwa hiyo alikuwa aache hela ya kula nini, akawa anamchukua tu mtoto anaenda kumlisha, alafu baadaye anamrudisha. Akimkosa mke wake ananiachia mimi. Kwa hiyo ndo tukawa tunaenda hivyo. Haya basi tumeenda tumeenda tumeenda. Kumbe ninavyochukia mimi nilikuwa sielewi maana yake, kwa nini anakuja tu kitenge na kitenge kitupu. Kumbe ninavyochukia mimi wengi wamechukia. Wakasema huyu mdada ndio tabia yake hii, sisi hata hatuelewi nini. Sasa akasema pana wanaume penye hapa, pana mipovu yenyewe naweza kutembea naye. Ndio alivyojibu hivyo. Basi watu wakawa wameshindwa kumcontrol, wakasema mwache na maisha yake, atajua jinsi ya kufanya yeye mwenyewe. Basi kwa hiyo siku ya siku nikawa nimepata mimba, huyo huyo kaka tukawa tunaishi naye tu. Sasa kumbe yule mama sijui amempanda kichwani, tumeenda hivyo hivyo, anasikiliza mambo ya vijiweni, sijui nini, sijui mke wako alitoka, sijui mke wako kamekwenda kamerudi, ndio kama vitu kama hivyo. Mara nakuja nafoka matusi nini. Sasa nikawa nimeshindwa mpaka hapo. Tumeenda hivyo hivyo, nimevumilia, mara nikaona sasa haya mapenzi maana yamekuwa shughuli, mapenzi yenyewe ya kufosiwa hivi, bwana niondoke. Nilikuwa na mimba ya miezi miwili. Nyumbani kwetu kulikuwepo na harusi ya dada yangu kabisa. Sasa kwa hiyo wakapiga pale simu, bwana njoo kwenye harusi ya dada yako inafanyika mwezi wa 9 tarehe 1. Kwa hiyo miezi ya 7 hivi. Walivyoona mimi siondoke, wakasema au mume wako ameshindwa nauli tukupe. Na kweli mama yangu akarusha nauli zake kurudi nyumbani.
Sasa dakika ya 40 saa 9 ikafikia hatua mvutano hapa na pale. Kazi jamani, aliacha shule, sababu za kuacha shule hajui, ila ndo hivyo tu. Ikawa ndo hivyo, akaacha shule. Mwisho wa siku wakajikuta wanaingia kwenye kuanza kufanya kazi ambazo sio, karudi kufanya kazi za ndani. Mwisho wa siku ndo hivyo, katika shughuli za hapa na pale, vijana wakajitokeza wakamnasa, Walichomfanya wanajua wenyewe, lakini baada ya hapo wakaenda kufanya kazi Tunduma. Kumbuka ameacha shule akiwa darasa la 5, bado mdogo kabisa. Lakini mwisho wa siku akajikuta ndio hivyo anachukuliwa kwenda kufanya kazi Njombe huko ambako anakwenda kufanya kazi. Wanaambiwa anakwenda kufanya kazi ya hoteli, mwisho wa siku anakwenda kuambiwa anakwenda kufanya kazi za kuuza grocery. Vijana mwisho wa siku ndio hivyo akajikuta anaangukia mikononi mwa waajiri wengine wa hoteli ambao wakaenda kumchukua akicheza njama na kumgeuza kuwa mke wao ndani. Ha? Sasa kwa sababu naye ndio hivyo taka kazi, inabidi tu aendelee kukaa pale pale, kuambia tuende tukapime ili tuishi. Mwisho wa siku mambo yanakuwa hivyo kama ulivyoweza kusikia mwenyewe kilichoweza kutokea hapo. Akabeba mimba ya yule mtu ambaye alikuwa amemwajiri katika hoteli pale, lakini mapenzi ya kulazimishana ndo akawa anaendelea kuchukua nafasi zaidi, lakini chanzo cha yote kuweza kukataa shule na hasijue nini sababu.